Yes.
Lakini Bwana ameweka ujumbe kwa ajili yangu mimi mwenyewe kuniponya, lakini pia na kwa ajili yako. Haleluya.
Yes, amina.
Ujumbe wangu wa leo nasema kuondoa viapo vibaya katika maisha yako. Kuondoa viapo. Viapo vibaya
Yes.
vilivyoapwa na watu wabaya katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa damu na nyama. Watu hufanya viapo. Haleluya.
Amina.
Kiapo au viapo ni maneno yanayothibitisha kuwa yule anayekula kiapo hicho ndicho atakachofanya na kuishi na kulingana na kiapo. Bwana asifiwe. Unaweza kusema ni maneno maalum ambayo mtu au watu huyatamka mbele ya mashahidi kwa kumaanisha kuyaishi hayo maneno. Wakati mwingine wapo viapo huandaliwa na watu maalum. Bwana asifiwe.
Amina.
Kiapo ni kifurushi. Hutumwa kwa mtu, hutumwa kwa watu, hutumwa kwa familia. Kinaweza kuwa kifurushi kizuri au kifurushi kibaya.
Ndiyo.
Haleluya.
Amina mama.
Bwana asifiwe.
Yes, glory.
Watu wanapokuja kwa Yesu tunawaita mbele, tunawaongoza sala ya toba, kwa maana wanakula kiapo.
Ndiyo.
Wanasema, nakukaribisha wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Namkataa shetani na kazi zake zote, na tubu dhambi zangu nilizofanya kwa kujua, kutokujua. Bwana unisamehe. Watu wale wanakula viapo.
Ndiyo mama.
Haleluya.
Yes, amina.
Na mtu mmoja tu akipita mbele hapa akila kiapo hicho cha kumpokea Yesu, mbinguni kuna furaha kubwa. Mbinguni kuna sherehe.
Yes.
Mbinguni kuna vigelegele.
Ndiyo.
Mbinguni watu wanarukaruka.
Yes.
Kwa mwenye dhambi mmoja kutubu, kula kiapo mbele za Bwana na mbele zetu kwamba amehama ufalme, amemuasi shetani, ameingia kwenye ufalme wa Mungu.
Ndiyo mama.
Haleluya.
Yes, amina.
Tumeona matukio mbalimbali katika nchi yetu na katika nchi jirani na ulimwengu kwa ujumla, watu wakiapishwa. Haleluya.
Amen.
Tumemwona mtumishi wa Mungu, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu akifanya teuzi mbalimbali za watu. Watu wale huitwa mbele ya marafiki zao, ya jamaa zao, lakini kunakuwa na viongozi wengine wa kiserikali wakishuhudia watu wakila viapo.
Ndio.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina. Yes.
Haleluya.
Amina mama.
Na wanapoapishwa watu hushika vitabu vya imani walioamini.
Ndio.
Wengine hushika Biblia walio Wakristo, wengine hushika vitabu vingine wa dini nyingine, kuwakilisha kwamba yale wanayoapa na wanaapa mbele za Mungu wao kwamba wataenenda katika hayo.
Ndio mama.
Haleluya.
Yes, amina.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Amina. Ndio.
Katika ulimwengu wa roho kadhalika mambo ni hayo hayo.
Ndio.
Shetani ana kabineti yake, anakaa nayo, anafanya teuzi za mawakala wa kipepo, wanaapa juu yako.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Wanasema mtu huyu hatakaa oe, hatakaa olewe, hatakaa zae, hatakaa na amani. Huyu mtu tunamtaabisha. Ndio maana mambo yako hayaendi.
Ndio.
Biashara haiendi.
Mambo hayaendi. Roho yako ni shahidi kwamba wewe maisha unayoishi sio yako. Kuna watu wameapa mahali.
Ndiyo mama. Ndio.
Nasimama chini ya upako wa Roho wa Bwana.
Leo leo.
Kila kiapo katika ulimwengu wa roho walivyoapa juu ya maisha yako, hivyo viapo na vitengua, ninavitengua, ninavitengua kwa jina la Yesu, ninavitengua kwa jina la Yesu.
Yapo. Yote. Leo leo. Kwa jina la Yesu. Vinatenguka kwa jina la Yesu. Yes, Lord. Vinatenguliwa kwa jina la Yesu.
Haitakuwa, haitafanyika, haitofanikiwa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Maneno yoyote walionena kinyume na wewe juu ya maisha yako, juu ya huduma yako, juu ya watoto wako, juu ya uzao wako, haitakuwa, haitakuwa, haitafanyika.
Yote leo yanatenguka, yanatenguka, yanatenguliwa, yanatenguliwa, yanatenguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nabatilisha, nabatilisha kila kiapo, kila kiapo, kila kiapo ninakifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yanabadilika yote leo leo, yapo yote inafutika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu inafutika, inafutika yote kwa jina la Yesu.
Kila vikao vyao vikachanganyikiwe, nachafua lugha zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Zinachafuka, zinachafuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila mipango yao haitasimama, haitasimama,
Haitasimama kwa jina la Yesu,
Mipango yao
haitasimama,
kwa jina la Yesu.
haitasimama kwa jina la
haitasimama kwa
Haitasimama
Yesu,
jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
haitasimama kwa jina la Yesu.
Tunapangua, tunapangua
jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunapangua, inapanguliwa,
kila viapo, kila viapo
Tunapangua kwa jina la Yesu,
inapanguliwa kwa jina la Yesu,
ulimwengu wa roho tunavipangua kwa
tunavipangua kwa jina la Yesu,
vinapanguliwa
jina la Yesu,
kwa
kwa jina la
kwa
jina la Yesu.
Yesu,
jina la Yesu, kwa
Vinapanguliwa
vinapanguliwa kwa jina
jina la Yesu, kwa
kwa jina la Yesu,
la Yesu,
jina la Yesu.
vinaanguka
vinapanguliwa jina
Kila kiapo
kwa jina la Yesu.
lako leo
juu ya ndoa yako,
Oh Yesu,
leo
juu ya watoto wako, juu ya
oh Yesu,
vinaanguka,
mchumba wako,
oh Yesu,
vinatenguliwa kwa jina la Yesu,
haitakuwa, haitakuwa,
tunavipangua kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu, kwa jina la
haitafanikiwa,
kwa jina la Yesu, kwa
Yesu, kwa jina la
haitakuwa,
jina la Yesu.
Yesu, leo
haitafanikiwa kwa
Tunavitengua
leo,
jina la Yesu.
kwa
kwa jina la Yesu.
Kila ukuta
jina la Yesu.
Yesu,
Ripasaka, ndio.
waliokujengea kwa njia ya viapo
yote ukuta
Oh Yesu, kwa jina la
tunaubomoa
unabomoka,
Yesu
kwa jina la Yesu, kwa
unabomoka
unaanguka kwa
jina la Yesu, kwa
kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
jina la Yesu, kwa
Huo ukuta
Ukuta huo unaanguka
jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
unabomoka, huo ukuta
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa
Kila ukuta
unabomoka, huo ukuta
jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa
uliotamkiwa
unabomoka,
jina la
unaanguka kwa
huo
Yesu,
jina la Yesu.
ukuta
kwa jina la Yesu,
Ukuta wa kichawi
unabomoka, huo
kwa jina la Yesu, kwa
angua kwa
ukuta
jina la Yesu,
jina la Yesu.
unabomoka,
kwa jina la Yesu.
Hautakuwa,
unabomoka
Kila silaha
hautasimama.
yote,
Oh Yesu,
iliyoinuka juu yako
yote leo kwa
oh Yesu,
haitofanikiwa,
jina la Yesu,
haitafanikiwa,
haitofanikiwa.
kwa jina la Yesu,
haitafanikiwa
Na kila ulimi
kwa jina la Yesu,
kwa jina. Oh Yesu,
unaokuhukumu na hukumu mkosa kwa jina la Yesu,
Yesu, leo leo kwa jina la Yesu
kwa jina la Yesu, kwa jina la
kwa jina la Yesu,
unahukumiwa
Yesu,
kwa jina la Yesu,
kila ulimi
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu.
Ndio
katika jina la
Yesu aliye hai.
Yesu.